Nifuate, hapana. Bado.
Aina ya Premio ya Rumio, akawa ananiambia mama, natamani nibadilishe gari. Nikamwambia sasa utabadilisha gari, unataka uwe na magari mangapi? Akaniambia hili nimekaa nalo nataka nilitoe sasa. Mungu ni wa ajabu. Kupitia lile fungu la 10 nikiwa namweleza Mungu. Sikujua jana mimi namtafuta hapatikani. Leo baada ya maombi hapa yale asubuhi nikaenda pale chooni nikampigia. Nikamwambia Philbert, mbona jana hukupatikana? Akaniambia mama, nilikuwa mbali sana. Nikamuuliza ulikuwa mbali wapi? Akaniambia nilifuatilia ile gari niliyokuwa nimeagiza imeingia jana. Kwa hiyo amepokea hiyo gari ni kwa ajili ya kufanyia shughuli zake za biashara. Na pia huyo huyo kijana kupitia lile lile fungu la 10 nikiwa naongea nalo alipata mtu ambaye amemwelekeza, yani kama mfadhili biashara ambayo anataka kufanya, akamshauri akamwambia hapana, njoo nikufundishe kufanya biashara fulani, na siku ya siku nataka uende China. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana.
Bwana makofi ya shangwe.
Kwa hiyo kijana wangu nafikiri kesho ataenda Dodoma, anaenda kutafuta masoko kwa ajili ya biashara zake kwa kutumia hiyo aina ya Subaru ambayo imeingia jana. Na kwa baraka hizo hizo nilikuwa nimeandika mahitaji 10. La kwanza lilikuwa ni hilo hilo la alilonitamkia mtumishi. Ninamshukuru Mungu kwa sababu yamejibiwa yote, yamebaki matatu tu.
Bwana makofi ya shangwe. Nyanyua mikono yako. Na wewe nakutamkia katika ile karatasi ambayo inaenda kukusanya mwezi wa sita tarehe 10, mwezi huu wa sita tarehe 16 mahali hapa, Mungu akajibu kabla hujafika hapa kwa ushuhuda huo. Asante. Mamaliza?
Nimemaliza mtumishi.
Asante, njoo hapa. Muendelee kuombea ili muweze kuleta. Sio ukileta watu washereheshe makofi. Weka mikono hapa, bandika hivi. Ndio. Inua hivi. Mwambieni pokea nguvu ya Mungu. Fanya tu hivyo. Na nyie jipimeni kama mna nguvu ya Mungu kwenye mikono yenu. Tamka tu hivyo hivyo. Ehe. Tamka tu. Hivyo hivyo na wewe inarudi kwako, na mimi nairudisha kwako. Na mimi nairudisha kwako. Ndio. Angalia. Unaona ukiipuliza, yani ndio inaingia kwenye maungo inakaa sawa sawa. Lakini mtu akiachilia pale angeendelea kupepeta. Sasa unapoipuliza maana yake ni pumzi ya uhai, sasa inafanya inasambaa kwenye mwili. Basi mama, nakufungulia utajiri kuanzia tarehe ya leo. Ndivyo inavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe.